Sasa tulikuwa tuna tabia moja mimi na dada yangu kwamba mmoja anategea anajifanya amelala ili mmoja amke apike chai, kila kitu akishamaliza ndio mtu unaamka unaoga unaenda shule.
Mm. Mm.
Au sasa mtu mmoja akiamka akiwa anaandaa chai, anaandaa taratibu taratibu, anavaa nguo kila kitu, anaondoka shule, anakuacha umelala. Ili ukija umekosa namba upigwe viboko hivyo. Tulikuwa tunayo tabia ya kunyemeleana, kuachana ndani.
Mm.
Sasa hiyo siku dada akaamka, kumbe ilikuwa hakujakucha, ilikuwa kama ni saa 8, kulikuwa kuna mbala mwezi.
Mhm. Mm.
Akaamka sasa, sisi tulikuwa tunapikia nje kwenye kuni.
Mm.
Akaamka akawasha moto, akapika chai, akamaliza, akaweka maji yake ya kuoga. Ndio anakunywa chai sasa.
Mm. Mhm.
Amekunywa chai haraka haraka, amemaliza. Kuna mtu akawa amepita nyuma ya nyumba. Huku nyuma ya nyumba kuna njia ambayo ya kuendea kwa jirani.
Mm.
Unajua vile njia za vichochoro sio njia za kupita gari.
Ndio.
Kukawa kuna kinjia sasa, kuna mtu amepita, anamuona kabisa anapita. Alipomuona anapita yule mtu kaenda kaenda mpaka kapotelea kaishilia huko kwa bibi. Yaani njia hiyo barabara ya kwenda huko kwa bibi yetu sasa.
Mm.
Kwa sababu kwenye nyumba yetu sisi na kwa bibi sio mbali.
Mm.
Sema hapa katikati wametenganishwa tenganishwa na mamgomba.
Mm. Okay.
Yule mtu akawa amepita mpaka amefanyaje, ameishilia.
Mhm.
Ameishilia yule dada yangu ameshakunywa chai sasa, amemimina maji yake akaoga, kwa sababu bafu kwa juu haijazibwa na alafu pia matofali
Mm.
kuna yule fulani hivi ana mgomba ndio unaweka miti alafu unatundika kama unavyotundika nini haya makuti.
Mm.
Dada sana sasa anashangaa tena yule mtu anapita tena, lakini sasa raundi hiyo hakupita moja kwa moja kutoka huko kwa bibi, akapita hiyo njia aliyotokea huko nyuma, alipita kabisa hapo kwenye hapo nje kabisa ambako karibia na dada alipokuwa anapika chai.
Mm.
Dada akawa ameita Emi, akajua labda mimi ndo nimefanyaje, mimi ndo nimeamka. Akaita Emi, Emi, ni wewe upo hapo nje? Sasa akasikia kimya. Sasa mimi si nilikuwa bado nimelala.
Mm.
Niko sasa bafuni, anaita Emi, ni wewe upo hapo nje? Emi, ni wewe upo hapo nje? Akasikia ile sauti, huyo mtu anayepita sasa anamwambia, kwa nini umeamka usiku huu unapika chai? Unawasha mpaka moto saa hizi saa 8 karibia na dakika 30. Unaenda wapi umeamka hivyo?
Huyo mtu wa nje.
Huyo mtu wa nje sasa. Sasa kumbuka saa hizo LC alikuwa anaongea yupo bafuni.
Mm.
Sasa aliposikia huyo mtu akipita sasa yuko hapo maeneo ya hapo jikoni kabisa ambako alikuwa amepikia chai na kupasha maji, sasa akajua ni mimi nimefanyaje? Nimeamka. Hapo huyo mtu akawa amemjibu. Sasa yeye yuko bafuni na mtu yupo nje. Kwa hiyo yeye hamuoni, lakini anasikia sauti, mtu anamwambia kwa nini unaamka saa 7 hii? Unaamka saa 8 hii na nusu, umeshapika na chai, kwani huko shuleni kuna nini mpaka unaenda hivyo usiku?
Mhm.
Sasa Elisia akashangaa huyu mtu ni nani? Akabahatisha kama watu wawili watatu ambao wanapitaga hapo nje, wazee wanaendaga zile misa za kazi. Kuna misa za Katoliki zina mpaka saa 11, zile za saa 12 zinaitwaga misa za kazi.
Mm. Mm.
Sasa kwa kuna mzee mmoja anapitapitaga hapo nje, wenyewe wanamuitaga Osama, ana ndevu huyo, wanamuitaga Osama. Sasa akawa anafikiria labda ni Babu Osama, akamuita Babu Osama, sio yeye. Akabahatisha jina lingine, sio yeye. Yeye akasema akafikiria akasema ngoja niamke tu, akanipeleke tu bafuni, akawa ametoka. Akaja akanikuta mimi nimelala, akaniamsha. Akaniambia umefika hapo nje? Nikamwambia mimi sijafika hapo nje. Akaniambia mtu aliokuwa anaongea hapo nje umemsikia? Nikamwambia mimi sijamsikia. Kwani sasa hivi saa ngapi? Akaniambia sijui saa 1 kasoro, kwa sababu huko nje kulikuwa kuna mwanga, lakini ulikuwa ni mwanga wa mbalamwezi. Basi nilivyoangalia saa mimi ilikuwa ni saa hizi saa za nani, sio za simu, tulikuwa hatuna simu. Tulivyoangalia saa ilikuwa ni kama saa 8:40.
Usiku.
Nikamwambia funga mlango usiku. Na hapo kufikiria ni mtu ambaye ameshaamka, ameshapika chai imeiva, ameweka maji, ameshapata moto, amekunywa chai, ameenda ameoga. Maana yake hapo katikati ameamka usiku mwingi.
Mm.
Basi yule mtu akapita, tukalala lala tena usiku, tukalala tukasikiliza mpaka muda wa kwenda shule.
Mm.
Tupotoka njiani tunaenda shule, akawa ananiuliza hivi nani sasa atakuwa amepita muda ule pale nje?
Mm.
Mimi nikamwambia bwana, wewe labda utakuwa umesikia mambo yako tu mengine, lakini hapo nje mimi angeongea mtu mimi ningemsikia. Tukaendelea na shughuli za shule kama kawaida, tukaenda shule, kila mtu akasikiliza vipindi vyake, tukarudi nyumbani.
Mhm.
Tumerudi nyumbani. Sasa nyumba ambayo ya mama aliyojenga sasa ni ya mabanzi, ni ya mbao, lakini chini ina udongo kama kawaida, hamna sakafu.
Mm. Mm.
Sasa tukakuta kitandani uvunguni kuna udongo mwingi mpaka umefika kitandani.
Udongo kama ule mlikuwa mnauona mwanzo.
Mwingi sasa wenyewe ni mkike, alafu sasa mpaka huyo mtu sasa kama ni kitu kilikuwa kinachimba mpaka huko kitandani kuna udongo. Yaani sio kifusi, lakini tunajua kama mtu labda hata mtoto akapanda kitandani na mikono michafu, si unajua kwa sababu unakuta michanga michanga.
Ah, okay.
Tukasema hiki ni nini? Tukauvuruga vuruga tu kwa sababu kila mtu alitoka zake vile na mambo yake. Tukawa tunajadiliana sasa, mimi na dada yangu akasema hapa sasa hivi bora tuende tu tukaseme kwa mama, asubuhi tutakuwa tunakuja tunaamka mapema, tunawahi gari zinazoenda huko Tarakea huko tutakuja nazo tu gari za asubuhi, tutaendelea na mambo yetu, au hizo gari zinazoenda huko wilayani huko mkuu huko.
Mm. Mkawa mmechoka kukaa kwa bibi.
Basi usiku tukalala bwana. Yaani tumeshindwa kukaa kwa sababu hivyo, yani hata kitu kikiisha, labda hata unga ukiisha ghafla, ukienda kwa bibi hakupi maneno maneno, alafu nao mambo ya vitu tukachimba nyumba hapaeleweki bwana.
Mm.
Hiyo hiyo siku sasa ambayo ndo asubuhi yake si ndo huyo usiku ndo huyo mtu aliongea na Elisia akamwambia umeamka asubuhi sana.
Mm.
Hiyo siku sasa sisi tukawa tumesoma tu kidogo.
Mm.
Tumesoma na taa ile ya kendi mafuta taa yakaisha. Sasa mafuta taa aliokuwa amebaki ni ya kwenye koroboi. Tukasema hapa tulale, tutasoma kesho, kwa sababu tukitumia mafuta ya koroboi kuisha asubuhi tunapoamka kupika chai hatutakuwa tuna taa. Kwa sababu tulikuwa kwetu hatujaweka bado umeme.
Mhm. Mm.
Umeme huko mtaani ulikuwa upo, lakini sehemu sehemu mashineni hivi na nyumba zile za matofali zilikuwa majirani majirani kulikuwa kuna umeme, lakini sisi tulikuwa tunatumia mafuta ya taa.
Okay.
Tumesoma soma, mimi ndio nikawahi kulala. Elisia akawa bado anaendelea kusoma soma. Akaja akapitiwa na usingizi, kile koroboi kipo kwenye meza ambayo tunasomea.
Mhm.
Akapitiwa na usingizi bwana, sijui ule kile kibatari kiliangukaje, hatujui ni kitu gani kilitokea. Sisi tulikuja tukaamka tukakuta mito hii ya kuegemea imeungua.
Mm.
Elisia ameungua nywele za kwenye kichwa na yupo usingizini tu, hawezi hata kwamba eti amezimia. Yaani mtu mpaka anaungua nywele za kichwa.
Mm.
Sasa mimi nikaanza kusikia harufu kama ya makanyagio, kama mtu anachoma makanyagio,
Mm. Ah, harufu ya nywele sasa inavyoungua.
kwa sababu sisi tunalalaga nywele zinavyoungua zinanukiaga kama makanyagio hivi.
Okay. Au manyoya.
Sasa tukilala manyoya sasa sisi tukilala tunalalaga mzungu wa nne, huwa anaangalia huku, huwa anaangalia huku. Kwa hiyo huko ambako kichwa chake kilianza kuungua huko ndo kulikuwa kuna miguu yangu mimi. Kwa hiyo alipokuwa anaungua kichwa, mimi nilivyokuwa naanza kuungua kwenye miguu, sasa mimi nikasikia lile joto joto la kwenye nyayo,
Mhm. Mhm.
lakini yeye mpaka anaungua nywele alikuwa asikii.
Du.
Basi mimi nikakurupuka, naona moto umeshika pale alikoegemea, umeshika blanketi, unamchoma kwenye nywele zimeungua kabisa eti.
Mm.
Lakini yeye hajaamka, ila mimi yaani mimi hata huo moto kwenye vidole ulikuwa hujanifikia, yaani ndio ulikuwa unakaribia kunifikia, lakini lile joto joto kwenye nyayo mimi nikaanza kuamka.
Mm.
Tukaamka sasa, yeye nikamzima, nikampiga na blanketi, nikampiga na manguo mengine akawa anashika moto, mengine hayashiki moto, tukamzima, tukaanza kuzima na ule moto.
Mm.
Sasa tukiwa tumehangaika hangaika sasa kwenye kuzima zima moto, kuna vitu vinasogezwa sogezwa na vile vitu ambavyo viko hapo kwenye meza sasa, na vingine vinadondoka. Unajua moto tulikuwa tunaupiga piga.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaupiga piga, kukatoka nyoka.
Eh, bwana.
Yaani nyoka akatoka, sijui ni alitokea uvunguni, sijui alitokea kwenye kipambasa. Kipambasa ni ukuta.
Mm.
Huu ukuta wa mabanzi, sijui alitokea wapi. Yule nyoka alikuwa anaruka.
Yaani anatembea kwa kuruka.
Anaruka, yaani anaruka kabisa, yaani sijui nikwambie, yaani unajua nyoka anatambaa anajisogeza sogeza hivi.
Mm.
Sasa yule alikuwa anaruka, anaruka, anatua, anaruka, anatua. Yaani anaruka sio umbali mrefu, lakini anaruka kama chura.
Okay.
Tukaanza kuhangaika tena na nyoka sasa. Kila nyoka ukimpiga anajiandaa tena kuruka tena. Alafu sasa kumbuka hapo tunapambana hivyo, tunapambana hivyo koroboi sasa si tumezima kwa wenge, hata koroboi tumeidondosha, tupo tu hivi.
Mm.
Kwa hiyo huyo nyoka sisi tulikuwa tunamuona kwa ule moto moto ambao umebaki umeshikashika sehemu nyingine.
Mhm.
Basi Elisia akawa ametoa tochi yake amewasha. Tunaparangana sasa na ule nyoka kule ndani.
Mm.
Na sio nyoka mkubwa kusema ni mkubwa wa kutisha, hapana, lakini ni nyoka mkubwa. Uweze ukasema ni nyoka mdogo, ni nyoka mkubwa.
Tumeparangana, baadaye akafanyaje, akamshindilia chini.
Yaani amempiga.
Hakumpiga, yani amemshikia na blanketi, amemshikia na mkandamizia chini. Ni kama chura hataki kuruka sasa, alafu uone sasa anavyorukaruka anazingua. Utafute kitu mponyeze naye hapo chini.
Ah, okay.
Kambonyeza kambonyeza, sasa mimi hizo ndo nafanyaje sasa, naweka kibatari vizuri, niweke mafuta taa sasa.
Mm.
Kibatari chenyewe hakieleweki kimeendaenda vipi, nikatia mafuta taa kwenye chemli tukawasha. Akamtoa yule nyoka tukawa tumemtupa hapo nje. Alafu ilikuwa hata sio muda mrefu sana, ilikuwa ndio imefika saa 6:00. Lakini kwa upande wa kijijini ikifika saa 6 unakuta ni usiku, watu wamelala.
Eh, ni usiku mwingi.
Ni usiku mwingi. Basi sisi tukawa tumerudi ndani, ule nyoka tumemtupa hapo nje, tukasema kesho ndo tutaenda kufanyaje, tutaenda kumkimbia kwa sababu ni usiku.
Mm.
Tukarudi tumelala, tupo hapo kitandani. Sasa tumetupa hapo kitandani sasa hatuwezi tena kulala, ni tunapiga tu story, tunajua tu mambo ya nyoka, unakuwa unahisi kama kuna mwingine anakuja, unahisi kama kuna mwingine.
Mm.
Sasa yeye Mungu akasaidia kukafika asubuhi. Asubuhi sasa ilikuwa sijui ni siku ya Jumamosi, na kila Jumamosi shuleni tulikuwa tuna weekly test.
Mm.
Tumeamka zetu haraka haraka sasa tukasema yule nyoka pale nje tufanyeje, tumchome. Tumeenda pale nje yule nyoka hayupo.
Mhm.
Tukasema labda yule nyoka atakuwa aliliwa labda na mbwa au amefanyaje.
Mm.
Tukaachana naye tukaenda zetu shule. Imefika tumefanya vitu vyetu vya shule kama kule, tumerudi. Jumamosi ile sasa tukawa tumeondoka tumeenda kwa mama.
Mm.
Ambapo tutarudi Jumatatu, tutaenda na nguo zetu za shule, tutarudi huko Jumatatu asubuhi, tutanyoosha moja kwa moja wapi? Moja kwa moja shule.
Mhm.
Tukafika tukamkuta mama anachechemea.
Mm.
Ameshika ni fimbo likubwa kabisa anachechemea. Tukamwambia unachechemea mama, mguu umefanyaje?
Mm.
Akasema nilikuwa natembea tu na kiatu, nimetoka kanisani nikateguka. Tukamwambia ukategukaje? Yaani aliteguka ile staili ya kama uvae kiatu kirefu alafu kikutegue.
Ah, okay.
Tukamwambia sasa mbona hata hujapiga simu kwa jirani yoyote hata atuletee simu tuje tukuone?
Mm.
Mimi sikutaka tu mambo yawe mengi, mimi nikaja. Sasa ule mguu wa mama ukaendelea ukaanza kuvimba sasa. Ulikuwa ni mguu wa kulia.
Mm.
Mguu ukaendelea kuvimba. Mguu unavimba. Tunachuma chuma majani ya kuchua kuna kule, mguu unaendelea kuvimba. Tukampigia mpaka kaka yetu Tumaini ambaye ndio huyo alienda kwenye mambo ya uendeshaji magari huko Dar es Salaam muda huo. Yeye ndio sasa atume chochote ili tuende wapi? Twende hospitali.
Mm.
Tukamuelezea pale, kaka yetu akasema sawa, hamna shida, tatizo ni kwenda tu hospitali. Tukamwambia mguu wa mama umevimba, afu hapa tumeshachuachua na madawa kibao, hata huko kibaruani kwake hajaenda wala nini.
Mm.
Sasa akawa ametuma hela, mama akawa amesema anaenda hospitali ipo huko, ipo Msae huko Mwika. Kwa hiyo hospitali inaitwa Msae ilikuwa imechangamka changamka, ni hospitali ina vipimo vipimo na madaktari wapo wanaaminika.
Mm. Mm.
Basi tukarudi nyumbani tukaendelea kuchuachua ule mguu. Jumatatu ikafika, sisi tukarudi zetu shule, na kumbuka Elisia yeye hakuja, mimi nikawa nimekuja mwenyewe. Elisia akasema kwamba nikitoka shule tamkuta nyumbani, shule ataenda nyumbani Jumanne, anabaki kwanza na mama.
Mm.
Tukasema haya, haina shida. Sasa mimi nimerudi, mimi si nitoka tulipoondoka ile Jumamosi, baada ya kutoka shule hatujarudi tena nyumbani, ndio mpaka ile Jumatatu jioni baada ya kutoka shule.
Mm. Mm.
Sasa mimi nipo nimetoka shule, nipo nje, nasikia humo ndani kuna kelele za inzi. Ushai kuona sehemu ambako inzi wako wengi au pana mzoga au pamekufa kitu?
Yaani kama zile mvuu mvuu mvuu.
Nyingi. Sasa alafu zile inzi sasa ziko ndani.
Mm.
Yaani nasikia kama sehemu ambako nikasema hivi ni inzi au ni nyuki wameweka kituo sehemu, kwa sababu hata nyuki wakiweka kituo sehemu wanapigaga kelele hiyo.
Mm.
Lakini sasa nilivyofungua mlango sasa, kwa sababu ukifungua mlango unaanza unatokea hapo tunapopikia, alafu kuna mbuzi chache za mama aliziacha, alafu sehemu ya kulala.
Mm.
Inzi wale wanapiga kelele wanatokea sehemu ya kulala, chumba cha kulala sasa.
Mm.
Nimefika naangalia hivi hamna, lakini harufu niliyokutana nayo huko nje ni harufu kali kama ya panya aliyokufa.
Mzoga yani.
Mzoga. Nikasema hapa sasa, nikasema aya ni kama Elisia aliacha ametega sumu ya panya, panya amekufa humu ndani, alafu hatujui yuko wapi. Tukasema lakini ukimwekea sumu ya panya, panya akifa sehemu za kwanza za kumtafuta ni sehemu zenye maji, kwenye ndoo, kwenye nini.
Mm.
Nimeangalia angalia hamna kitu. Ule mzoga nikakuta upo kwenye ndoo la unga.
Mhm.
Ile plastiki tunalowekaga unga, sasa ilikuwa ni kindoo cha mafuta ya Kimbo.
Mm.
Ndio ule mzoga upo kwenye unga, alafu ni ule mzoga wa nyoka yupo kwenye ndoo ya unga, na ile ndoo ya unga imefunga mainzi, anazungukia zungukia tu hapo juu kama chombo ambacho kimeweka maziwa ambapo kinazungukiwa zungukiwa na inzi.
Sasa ule nyoka nyinyi si mlimtupa nje?
Sisi tulimtupa nje na tukamkosa, lakini huyo nyoka alikuwa kwenye ile plastiki ya Kimbo ambayo ina unga wa kupikia ugali.
No, aliingiaje huko?
Najiuliza sasa, mimi nilikuwa najiuliza sasa nyoka yuko wapi? Kumbe Elisia alisharudi, lakini yupo kwa rafiki yake. Sasa jirani ameenda kukopi notes ambazo labda atakuwa alipewa ile siku ya Jumatatu. Sasa
Mm.
mimi nikaanza kujiuliza mpaka saa 12 hajaja, nikafika saa 1. Saa 1 mimi ule unga inabidi niumwage wote.
Mhm.
Imefika saa 1 sasa mimi nimekaa hapo nje nawaza mbona Elisia haji? Sasa nawaza niende kwenye nyumba gani nikatafute simu nimpigie mama nimuulize kama Elisia alifanyaje? Alitoka kule amekuja. Wakati mimi najiandaa sasa nasindika mlango ili nitoke niende nikaulizie kama Elisia alikuja. Elisia naye ndo anakuja sasa na mkoba wake, ila amevaa nguo za nyumbani.
Mm.
Nikamwambia ule unga nimeumwaga. Kwanza nikuta hiyo ndoo hapo nje. Akasema hii ndoo hapa nje nimekuja kufanya nini? Nikamwambia mimi ule unga nimeumwaga. Akaniambia kwa sababu gani? Nikamwambia si nimemkuta ule nyoka upo kwenye ndoo.
Mm.
Akaniambia nini kinachonuka hivi? Nikamwambia ndoo nyoka alikuwa ananuka, mimi nimetoka nimemwaga. Mpaka sasa hivi hiyo ndoo sijaiosha, ukigeuza hivi utaona ina vifunza vidogo vidogo.
Mm.
Akasema unasemaje? Nikamwambia yeye ndio hivyo.
Mhm.
Tukaacha ile ndoo pale nje, nikamwambia tunapika nini? Elisia akaniambia baba tupike mahindi.
Mm.
Yaani tuchome mahindi tule tulale. Tukachoma mahindi kweli, tukawa tumeingia ndani, mimi naingiza utambi wa taa ya chenji, yeye amekaa zake tu amewasha kibatari. Mimi naingiza sasa ile ule utambi ule uingie.
Mm.
Tukasikia mtu anapiga hodi hapo nje.
Mhm.
Hodi, hodi mwanaume.
Mm.
Tukasema ni nani? Unajua kuna saa 3 hivi unakuta ni usiku. Tukaambiana nyamaza nyamaza. Sasa nani huyo nani? Tukauliza kwa sababu mama alishakwambia msifungue mlango kabla mjamjua anayepiga hodi huko nje ni nani.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukauliza tu, tukamuuliza nani? Nani unapiga hodi saa hizi? Asemi anapiga tu hodi hodi.
Ila sauti ni ya kiume.
Lakini akawa ametoka. Ametoka sauti ni ya mwanaume ya mbaba kabisa, sio mwanaume mkaka kama mbaba.
Okay, na haukuwa usiku mwingi.
Ilikuwa kama saa 3, saa 3 hivi. Hata hapo mashineni palikuwa bado panasaga.
Mhm. Mm.
Kwa sababu tunapokaa sisi palikuwa ni jirani na mashine.
Mm.
Shule za sekondari za jirani zilikuwa zinapeleka hapo, kwa hiyo unakuta zile wanasagiwaga usiku, asubuhi wanafunzi wanakuja wanachukua.
Mm.
Basi Elisia amefika hapo nje, hamuoni tena ule mtu.
Mm.
Amerudi ndani akaniambia hamna mtu hapo nje. Amerudi tumekaa tena kidogo akapiga tena hodi yule mtu.
Mm.
Tukaanza kupata sasa akili za kubakwa, akili tutabakwa.
Mm.
Akili la labda ni mwizi, akili za nini? Hatukufungua.
Mm.
Tumekaa tumekaa kidogo, utambi umeingia, mimi namwambia mimi nikianza kusoma mimi nasinzia. Sasa yeye kumbuka niko form 4, mimi nipo form 2. Kwa hiyo mimi naona mambo ya mtihani ya form 2 sio makali sana, lakini yeye alikuwa anasoma sana, mimi nikawa nimesinzia.
Mm.
Nimesinzia, nimelala hivi, nasikia ananiamsha. Emi, nikamwambia nini? Akaniambia mtu anapiga tena hodi.
Mhm.
Kapiga hodi, kapiga hodi. Nikamwambia ngoja niende mimi, huenda wewe unanidanganya. Na mimi nimefika hapo nje hamna mtu, lakini kwa kuna mtu kama ndo yaani mtu tu anapotelea, yaani si yule mda ambao mimi nafungua mlango naona kama nguo ndo inapotelea hapo kwenye ukuta hivi, yaani ule ukuta wa nyumba kama mtu anaenda huko nyuma. Mimi nikamfuata.
Mm.
Nikamfuata sasa, nimemfuata mimi namulika na tochi, kumbuka.
Mm.
Nimemfuata namuona, yaani naona kama koti la mtu. Sasa mimi nikaa najiuliza, kwa sababu huko kwetu kuna sehemu nyingi wanauza pombe za asili, mara gongo, mara dadi, mara ndege, unasikia huko mara mbundi mbundi. Yaani kulikuwa kuna mapombe pombe ya asili. Kwa hiyo nikawa nasema hao ni walevi nini? Sasa mtu huko alikokuwa anaelekea ndo hapo kuna makaburi ambao watu wengi wa mabibi wamezikwa hapo.
Mm. Okay.
Yaani palikuwa pana makaburi kama makaburi 9 hivi, ambao mengine tuliyakuta na mengine watu wamekufa, sisi tulivyokuwa tunakuwa tunaona.
Mm. Mm.
Ile mtu anapotelea anarudi pale kwenye makaburi. Kwa hiyo mimi sikumuona na tunaogopaga makaburi. Kwa hiyo mimi nikaishia tu kumulika na tochi kule mbele, sikumuona, nikarudi.
Tulivyokaa na nilisikia tulikuwa tunasema huyu ni mtu anatujua kabisa, anatujaribu kwa sababu anajua tupo nyumbani wenyewe, tunakaa huko nyumbani wenyewe. Nakumbuka hapo ndio mwanzoni mwanzoni, ile miezi ya mwanzoni mwanzoni baada ya mama kuondoka, hata hatujazoea kukaa wenyewe.
Mm.
Tumekaa hivi tena, akaita kabisa Emi, Emi. Sasa huko anaita kabisa sauti ya baba.
Mm.
Sasa hatukuitika sauti ya baba yetu kabisa, tunaisikia yani mtu anaita kabisa Emi, Emi. Tulipotoka hapo nje tukakuta kuna nini? Kuna ukishafagia mbolea kule kwa ng'ombe, kuna yale majani ya migomba ambayo yamekauka kauka, yale yanayoning'inia lakini yamekauka kauka, ndio unayakata unayaweka huko kwenye nini, kwenye ng'ombe au kwenye mbuzi.
Mm. Okay. Mhm.
Tukakuta amekusanywa mengi hapo nje, unajua amekusanywa mengi,
Mm.
alafu mtu anayeleta hatuyaoni, hatumuoni.
Mm. Mhm.
Tukasema ni nini hiki?
Mm.
Tukawa tumeingia na uoga, lakini uoga ule wa kawaida.
Mm.
Tukiwa pale nje hivi tunajiandaandaa yaani tunashangaa shangaa, tukafunga mlango.
Mm.
Asubuhi ilikuwa si siku ya Jumapili, tukasema tuamkie kwa bibi asubuhi tumuelezee.
Mm.
Bibi asubuhi tukamkuta ameenda ibada, tukamsubiri mpaka akaja, tukamwambia bwana, kuna mtu anatuitaga usiku,
Mm. Mhm.
mara anatuita lakini tukitoka hatumuoni.
Mm.
Sasa tulipomhadithia bibi akasema ni uoga wenu, uoga wa kulala ndani wenyewe. Kama mnaona mna uoga sana, muende mkakae na mama yenu huko kwenu, kwa sababu mnaweza mkataka mnasema hivyo ili mama yenu arudi.
Mhm.
Mama yenu hapa hamna kitu chake, kwanza amemuua mtoto wangu, akakae huko huko. Kama na nyinyi mnasema mnaona uoga wa kulala humo ndani, mkalale mnakoona nyinyi hamna uoga.
Mhm.
Sasa hizo bibi anaongea hivyo, bibi ameshikilia mlango, alafu anaongea kichwa tu ndio kipo nje, lakini mwili huko huko ndani.
Mm.
Yaani sio kama mtu ambaye yaani usije kukaribisha mgeni afu anataka umalizane naye kwa hapo mlangoni, yaani mambo yasiwe mengi.
Yaani ametoa tu kichwa alafu yani hajatoka yeye kabisa.
Ehe, hajatoka yeye, yaani yeye hajatoka kabisa huko nje.
Mm.
Sisi tukaondoka zetu nyumbani.
Mhm.
Tumekaa kidogo, jirani yetu akatuletea simu. Akatuambia mama yenu anataka kuongea na nyie.
Mm.
Tukamwambia mama, unaendeleaje? Kwa sababu toka hiyo siku tuliotoka huko ni ile wiki nyingine iliyopita.
Mm.
Mama unaendeleaje? Mama akasema mimi hali yangu ni mbaya, narudi tena mtae, mguu na umevimba na umetoka kidonda.
Mhm.
Akasema kama muangalie nani ataenda kesho shule Jumatatu, na mwingine nani aje huku akae siku mbili, awe anatoka huku anaenda shule na mwenzie aje hivyo hivyo, kwa sababu sina hata mtu wa kunipikia wala hata kunisogezea maji, hata kuoga sijaoga.
Mhm.
Bibi akasema aende huyo mkubwa, mimi nibaki, yani mimi nibaki sasa, aende nani? Aende dada yangu. Sasa bibi hiyo simu wakati tumeletewa bibi si aliiona, kwa hiyo akawa anasikiliza.
Mm.
Akasema uende aende Elisia, wewe unabaki hapa. Na wewe ukibaki hapo unakuja kulala huku ndani kwangu.
Mm.
Nikamwambia bibi mimi siwezi kulala mle ndani mwenyewe.
Mm.
Akasema uje ulale humu ndani kwangu. Amekuja bwana kweli, Elisia akawa ameondoka muda ule ule, ameenda huko. Mimi nikawa nimekaa sasa kila kitu nile, alafu muda wa kulala ukifika ndo niende kule kwa bibi sasa.
Mm.
Vitu vyangu vikawa viko tayari tayari, nikawa nimeenda kule kwa bibi,
Mhm.
Nimeenda huko kwa bibi sasa, nikashangaa bibi amenitolea matandiko nilale hapo sehemu ya sebuleni, palikuwa pana meza na yale makochi ambayo mamito yake anatokaga.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia wewe utalala hapa. Nikamwambia humo ndani kwako kuna nini? Akaniambia hamna mtu. Sasa mimi nimelala hivyo usiku mwingi, nasikia watu wanaongea huko ndani kwa bibi sasa. Kwa hiyo kurusha kurusha kurusha, yaani vitu ambavyo yaani uji kusikia watu afu wasikii vizuri.
Mm. Yaani huelewi kinachozungumzwa.
Yaani hata sauti hazieleweki.
Mm.
Yaani ni kama unasikia tu kwa mbali mazungumzo au ushii kukaa sehemu ukasikia watu wanaongea ongea lakini huelewi.
Mm.
Basi nikatoka zangu kama kawaida, unajua nyumba yako bibi imekandikwa na tope.
Mm.
Yaani ni miti lakini imekandikwa na tope. Maana yake ukitoa hapo litope panabaki litobo.
Mhm.
Basi nikatoa hapo lijiwe nikawa naangalia.
Mm.
Lakini naangalia watu wanaongelea gizani, hata kuona sikuona kitu chochote.
Mm.
Nikawa nimelala. Asubuhi nikamuuliza bibi, kwani watu waliokuwa wanaongea humo ndani jana ni watu gani? Akasema wewe ndio maana mnasemaga hata mnasikia mnaitwa vitu vya uongo. Mnauoga, ndio maana hata mnasemaga mkilala sijui mnaitwa.
Mm.
Tumekaa siku ya kwanza nimeenda shule, siku ya pili, siku ya tatu mama akapiga simu na mimi niende.
Mhm.
Niende sasa kule hospitali.
Mm.
Akamuuliza bwana yupo, lakini mguu umetoka nini? Umetoka kidonda kikubwa tu.
Mm.
Daktari akamuuliza hukung'atwa na kitu chochote? Mama akasema hakung'atwa, ni kama tu aliteguka.
Mm.
Daktari akamwambia mbona kama unaonekana umeng'atwa kama sio na nyoka, umeng'atwa na kitu chenye sumu kali.
Mm.
Mama akasema mimi sijang'atwa kwa sababu ningeng'atwa ningesikia ganzi, mimi sisikii nini? Sisikii ganzi wala sisikii kitu chochote.
Mhm.
Daktari akawa amemwandikia sehemu ya kama ya kumhamisha hospitali atoke pale Msae aende hospitali nyingine.